Na uishi mtu ambaye Mungu amekubali wewe na uchungu ule, na kuanzia leo uachie Mungu uchungu, na sasa utakuwa mtu mzuri na utaishi tu maisha mazuri. Bwana asifiwe. Bila kuchukua shida zako na za wengine kuziwekea. Sasa ujue hali yako, hali yako ya kiafya, ya kiroho. Ukijua hali yako ya kiafya wewe peke yako bila kuingiza watu wengine, utakuwa umepona. Mafunzo yangu ya leo. Sasa nataka kumalizia kabisa. Sasa watu wanasema, hata mimi siku hizi tangu mnipeleke Kodiaga nikatoka huko nikafikiria, sasa mbona Waisraeli wanipeleka Kodiaga? Ati wanasema nimeiba shamba la nani? Nimezaliwa hapa, nimepewa shamba hapa, nimeibia Israeli shamba la nani? Oh, nimeua watu 10. Akina nani? Makaburi yao yako wapi? Na unajua wanapeleka wale watu wa kanzu kama nyinyi. Ati wanashirikiana, wanataka kuninyang'anya uongozi. Kitu nishangaa, Mungu alinifundisha. Niko Kodiaga na Waisraeli wanakuja zaidi ya 1000 kuniona huko. Sasa zaidi kote kuninea, mlikuwa mnakuja nini Kodiaga? Kuniona. Kwa hiyo nilichukua headquarter kutoka Nineve mpaka Kodiaga, sio? Sasa ndio mkagundua Nineve si headquarter, mimi ndio headquarter. Bwana asifiwe. Mimi ndio headquarter. Kwa sababu headquarter ilibadilika, milango yote, njia zote mpaka lakini mlifanya vizuri kwa sababu pale Kodiaga nilipewa ofisi. Wakasema wewe bishop una wageni wengi sana, sasa hii mkubwa ya polisi hataki kwa ofisi nyinyi yako. Sasa mimi saa 2 nilikuwa naingia hapo nakaa. Sasa watu walikuwa nafikiria wamenipeleka Kodiaga kunitesa. Hawakuona mateso. Mateso nilikuwa napata usiku. Kwa sababu usiku kale kama mattress ka inchi moja mbili kale. Mnalala karibu watu sita na uwezi ulale tu. Mpaka nikasikia hii mkono inataka kukatika. Tena ile chawa wako kule hatari. Hiyo nilikuwa naniuma basi najikaza tu kisabuni, najikaza kisabuni kwa sababu tena ukileta mchezo hapo kuna watu wanakupiga. Ni kama shule. Ati wanasema hiyo ndio inakaribisha wageni. Ukishakaa huko inakuzoea. Bwana asifiwe. Sasa mlifanya vizuri, mkanipeleka Kodiaga. Sasa nimejua maneno ya huko. Hata mimi sasa nikiimba wimbo wa amani, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Mimi nikiimba wimbo huo naimba sawa sawa, na wewe unaimbia nani? Unaenda huko? Hujawahi kwenda gereza, unaimbia nani wimbo wa gereza? Bwana asifiwe. So unaona saa zingine kama wewe uko na ugonjwa inakusaidia sasa kutoka kwa shida hii. Na sasa dakika ya mwisho nataka philosophically, wacha niende sasa, unatawaleta kwa dini tu. Philosophically, wewe kitu unaogopa, hakuna kitu unaogopa, ni ujinga tu. Labda unaogopa utakufa. Yaani sasa tuongoje kifo ifike ndio utaamua siku hiyo. Saa hii wewe kula, kama uko na mayai yako kula, kama uko na nyama na kuku chinja kule, ungojee kifo ikuje. Mbona tunaweka mambo ya kifo? Ukianza kufikiria kifo saa hii utakufa tu. Utawacha watoto wako na bibi yako, na unaona watu wengine ambao ni wagonjwa wakufi, na wale ambao walikuwa wanaugua wagonjwa ndio wanakufa. Wao wamebabaika mpaka wamekufa wenyewe. Mwalimu, naelewa kitu I'm saying. Psychologically attaching yourself to things that are not existing. If you attach yourself kwa vitu ambavyo haviishi, my friend, utakufa mara moja kabla. Kwa hivyo unasema una uchungu. Uchungu huu ulitoa wapi? Uchungu huu uko ndani ya akili zako. Akili yako ndio mimi nataka sasa tuangalie. Unapote Yesu alisema upende Mungu na akili yako na moyo wako na roho yako. Sasa leo nataka tuangalie sehemu ya akili ambayo inatoa fikira. Fikira zako ndio zinakuharibu. Unaanza kutetemeka na kufikiria maneno hakuna.
Unasema watu wanakusema, unaogopa.